Naam, asante sana Gedius Audax tokea huko Kigoma. Tuelekeani katika mkoa wa Singida ambapo wakazi wa kijiji cha Mwahango halmashauri ya Singida wameipongeza serikali kwa kujenga zahanati katika kijiji chao na hivyo kuwaondolea tatizo la kutembea umbali mrefu kufuatia huduma za afya katika vijiji jirani.
Wakazi hao wametoa pongezi hizo wakati wa uzinduzi wa zahanati hiyo iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 78 iliyojengwa na serikali kupitia mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Hii hapa ni taarifa yake Leonard Manga.
Kilianzishwa takribani miaka 39 iliyopita na toka wakati huo hakijawahi kuwa na zahanati, hali ambayo iliwalazimu wakazi wa kijiji hicho kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 7 na zaidi kufuata huduma ya afya katika kijiji cha jirani. Kwa sasa kijiji kina zaidi ya wakazi 2700. Miongoni mwao wapo wanawake ambao wanadai kuwa wanayafahamu machungu ya kukosa huduma za afya hususan katika kipindi kile cha ujauzito.
Yaani watu wengi wanajifungulia majumbani kwa sababu ya umbali wa zahanati.
Mara nyingine huwa tunajifungulia nyumbani, huwa tunahangaika. Saa zingine huwa tunapata vifo vya kina mama. Leo nashukuru kabisa tumepata hapa zahanati ya Mwahango.
Mkuu wa mkoa wa Singida Dr. Rehema Nchimbi amezindua zahanati hiyo ambapo ameagiza halmashauri kuhakikisha zinatoa tenda kwa mafundi wa ndani wenye uwezo ili kupunguza gharama, lakini pia kutoa ajira kwa vijana.
Jengo hili ni la kipekee na ni la kwanza la aina yake katika halmashauri hii. Mwangalieni huyu Tanzania mwenzetu wa hapa Singida alivyoweza kutujengea jengo hili zuri kabisa. Mafundi tunaotaka wapewe kazi ni nyinyi vijana.
Naye mwenyekiti wa halmashauri hiyo ya Singida Elia Diga amesema halmashauri hiyo inafanya kila jitihada kuhakikisha huduma za afya zinasogezwa karibu na wananchi.
Zahanati hii ya Mwahango inafikisha idadi ya zahanati kuwa 29. Tuna hospitali mbili na jumla tunakuwa na idadi ya vituo vya afya kwenye halmashauri yetu vituo 32. Na ni